NIC ni National Insurance Corporation, ni taasisi ya serikali inayosimamia masuala mazima ya insurance. Kihistoria, taasisi ni kubwa kuliko taasisi nyingi katika nchi yetu, na ndio taasisi kubwa kabisa ya serikali ya insurance iliyoanzishwa zaidi ya miaka 60 iliyopita. Imeweza kudumu kwenye soko kwa muda mrefu na kufanya vizuri katika nyanja zote zinazohusiana na insurance. Na leo klabu ya Young Africans inaingia nayo mahusiano ya kimkataba kabisa yanayohusisha specific department au segment ya Player of the Month. Makubaliano haya ni makubaliano ambayo yanakwenda kumnufaisha mchezaji bora atakayekuwa anapatikana kila mwezi kutoka klabu ya Young Africans. Hii ni nafasi kwa wachezaji wetu wa klabu ya Young Africans kuonyesha kile walichokuwa nacho, kuonyesha talent walizokuwa nazo, kuonyesha uwezo waliokuwa nao, ili mwisho wa mwezi waweze kuwa awarded kuwa moja katika wachezaji bora katika specific month. NIC iliona kuna sababu kubwa sana kujihusisha na klabu ya Young Africans. Namba moja, kwa sababu ya ubora wa klabu yetu, lakini namba mbili, kwa sababu ya ubora wa wachezaji watakaokuwa wanapatikana kila mwezi. Na mahusiano hayo yatatufanya sisi kama Young Africans pia sio tu kumtangaza mchezaji bora wa Young Africans, lakini pia kupata fursa ya kuweka wazi biashara na bidhaa ambazo NIC wanazileta kwenye market. Nikuhakikishie mkurugenzi, sisi Young Africans tutakuwa wateja wako wa kwanza. Tunafanya insurance na watu wengine tofauti, lakini kwa sasa kimbilio letu litakuwa NIC. Na nichukue fursa hii pia kuwaomba wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans, sasa insurance ni NIC pekee. Kwa mahusiano haya, Young Africans itakwenda kunufaika na mkataba huu ambao ni mkataba wa miaka 3. Na mkataba huu utakwenda kuinufaisha klabu ya Young Africans kunufaika kimapato kwa kiasi cha shilingi milioni 900 katika mkataba huu. Chukua fursa hii kuwapongeza sana NIC kwa kuona potential kubwa iliyokuwepo Yanga, lakini pia potential kubwa iliyokuwepo kwa wachezaji bora watakaokuwa wanapatikana kutoka klabu ya Young Africans, na wachezaji hao watakuwa ni mabalozi wa kwanza wa kuiuza bidhaa ya NIC.
Siku ya leo ni siku ya kipekee sana katika historia ya mpira, lakini pia katika historia ya bima Tanzania. Kwanza kukutanisha chapa mbili, brands mbili ambazo ni zina historia kubwa katika nchi hii, klabu ya Young Africans na pia NIC Insurance. Kama alivyosema, alivyogusia rais wa Yanga, NIC ina miaka 60. Kwa hiyo ina uwezo kuzungumzia insurance bila kuzungumzia NIC. Lakini pia ni taasisi kubwa ya bima namba moja. Namba moja kwa uandikishaji wa bima, namba moja kwa faida, namba moja kwa ukubwa wa mizania balance sheet, namba moja kwa wingi wa matawi kwa maana ya upatikanaji wa huduma, lakini namba moja pia kwa kidijitali, kwa maana ni kampuni ambayo inapatikana, huduma zake zinapatikana katika mtandao. Lakini pia tumejumuika na klabu ambayo ni namba moja, mabingwa wa kihistoria, kwa maana ni klabu pekee ambayo inabidi ugawe kwa mbili ili ufikie timu inayofuata kwa makombe. Klabu yenye mashabiki wengi zaidi nchini, klabu yenye historia kubwa nchini, lakini pia klabu ambayo kimataifa tumeona namna ambavyo imekuwa ikifanya vizuri na historia inakumbuka miezi michache iliyopita. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi mbili ambazo zina historia. Kwa hiyo Tunasema huu ni muunganiko kama ni ndoa made in heaven. Sasa ushirikiano huu kama alivyogusia Rais wa Yanga ni kuhusu mchezaji bora wa mwezi kwa klabu ya Young Africans, na utakuwa kwa miaka 3, na utaratibu ambao utatumika ni kwa jopo la ufundi wa klabu ya Yanga kuchagua wachezaji watatu na mashabiki na wapenzi wa klabu ya Yanga kuchagua mchezaji bora. Tumeamua kufanya hivi kwa sababu katika kila baada ya mechi mashabiki pia wanashindwa kujua, wanachanganyikiwa kwamba yupi ni mchezaji bora, kwa sababu kunakuwa na wachezaji wengi, lakini pia wanakosa nafasi sahihi ya kusema kwamba mchezaji bora ni yupi. Kwa hiyo tumetengeneza hii platform kuhakikisha kwamba mashabiki nao wanakuwa na sehemu ya kuzungumzia kuhusu mchezaji bora, lakini pia kuwapa motisha wachezaji wa Yanga. Hii ni sehemu tu ya ushiriki wa NIC Insurance katika kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linakuwa, linaendelea, lakini pia tunakuwa tayari kwa ajili ya AFCON ambayo tutakuwa wenyeji mwaka 2027. Kwa hiyo kujenga morali wa wachezaji, kuwapa motisha, kuhakikisha kwamba wanajituma zaidi na wanajiandaa zaidi, kwa sababu ili uweze kufanya vizuri uwanjani lazima uwe umejiandaa vizuri. Lakini pia itajenga timu ambayo ni imara, lakini wachezaji ambao ni bora, ambao mwisho wa siku watakuja kuchangia katika maendeleo ya timu ya taifa ya Tanzania. NIC ni kampuni ambayo karibuni hapa imepewa sifa ya kuwa super brand, kwa maana ni kampuni inayoaminika, kampuni ambayo huduma zake ni za kimataifa, lakini pia ni chapa ambayo inaheshimika Afrika Mashariki. Lakini pia ni kampuni ambayo pekee katika sekta ya bima kuwa na chata ya ISO. Kama unavyoiona hapo, hiyo ni chata ambayo inaonyesha ubora wa huduma na standard ya huduma, kwa maana huduma ambazo zinatambulika kimataifa na huduma ambazo zinaweza kupimika. Kwa hiyo katika kufanya maamuzi tunashirikiana na timu gani, tuliangalia timu ambazo kwanza zina management nzuri, lakini zina matokeo uwanjani, nidhamu ya wachezaji, lakini pia tumeangalia timu ambayo ina sifa ambazo zinaendana na NIC, ambao klabu ya Yanga inatiki maeneo yote na mengine ambayo hatukuwa tumeyatazama, lakini ni sehemu ya vigezo vya ubora. Kwa hiyo ni muunganiko wa taasisi ambazo kusema ukweli zinatarajia kuleta matokeo makubwa. Lakini pia NIC ina wateja wake ambao ni mashabiki wa mpira. Kwa hiyo tukaona ni namna gani ambavyo tunaweza tukawafikia mashabiki hawa, lakini pia kuwarudishia, kuwapa furaha, kwa sehemu ya furaha ya mashabiki wa mpira. Kwa hiyo ndio maana tumeingia katika udhamini huu wa klabu ya Yanga. Lakini pia hii ni sehemu mojawapo ya udhamini wetu katika michezo. Kama unavyofahamu, tumekuwa katika michezo katika level ya timu za taifa, tumeshiriki katika udhamini wa Tembo Warriors, Serengeti Girls, na pia ni wadhamini wakuu wa Mapinduzi Cup kwa miaka zaidi ya mitatu iliyopita. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa udhamini wetu katika michezo, na tutaendelea kushirikiana na wadau wote wa michezo ambao wapo tayari, lakini pia katika uendeshaji wao wa michezo wanaendesha katika kwa weledi, kwa uaminifu, lakini pia kitaalamu. Tunapenda tu associate na watu ambao pia makandokando nayo ni machache.
Sifa ambazo klabu ya Yanga na chini ya uongozi wa Engineer Hersi tumeona mabadiliko makubwa na namna ambavyo Yanga imefanya transformation kubwa. Na transformation ambazo zimefanyika Yanga ni kama transformation ambazo zimefanyika NIC. Kama mtakumbuka wanahabari na ndugu wa Tanzania, miezi michache iliyopita, nadhani mwezi mmoja na nusu uliopita, tulipewa zawadi mbili, tuzo mbili na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ikiwa NIC kama kampuni iliyofanya mabadiliko makubwa ya kiuendeshaji lakini pia ya matokeo kwa maana ya financial performance, na kampuni ambayo imekuwa ikitoa gawio kubwa serikalini. Kwa hiyo tuzo ya kwanza ni kampuni ambayo ina turnaround kubwa kwenye ubora wa huduma na matokeo ya kifedha, lakini tuzo ya pili ilikuwa katika utoaji wa gawio. Kwa hiyo ni taasisi ambayo inaendeshwa kwa umakini, lakini tunawazingatia wateja katika kutoa huduma zetu, na tumeenda zaidi kidijitali kuhakikisha kwamba wateja wetu tunawafikia, tunawahudumia kwa haraka, lakini tunawahudumia kwa ubora.